Nyangwende, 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 Nyangwende.
Unaogopa nini?
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Chukua kiti na ukae hapo. Chukua kiti ukae hapo. Sogea huku, nataka kuongea na wewe. Mimi sina shida na wewe, isipokuwa nimekuja hapa, kuna kitu nataka nikuulize. Unakumbuka ile siku ambayo tulikutana kule porini?
Ndiyo, nakumbuka.
Usinidanganye, niambie vyote ambavyo vilikuwa vinakukimbiza, kwa sababu ulikuwa unaonekana unaogopa sana. Niambie, usinidanganye. Ukinidanganya mimi mwenzako nitajua kwamba umenidanganya.
Ni kweli, ile siku nilikuwa niko porini peke yangu, nilikuwa nakata kuni. Ndo wakati nilikuwa nakata kuni, nikawa nimesikia sauti nikiitwa Chiku, ikirudia karibia mara tatu. Ndipo nikapata hofu na mashaka, nikaona bora nikimbie.
Subiri kwanza, hapo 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 hapo, ulisikia sauti ikikuita jina lako?
Ndio.
Yaani hiyo sauti ni ya mwanamke ama ni ya mwanaume?
Ni ya mwanamke.
Halafu
Sauti ni ya mwanamke ambayo ilikuwa inaniita, na kama hivyo iliniita karibia mara tatu, ndio maana nikawa naogopa sana, nikaona bora nikimbie.
Kuwa makini, wewe ni mtoto mdogo sana. Kingine, yaani uko mweupe pe, huna chochote. Unajiamini vipi kutembea porini peke yako? Kuwa makini. Haiwezekani. Hii haiwezekani. Inawezekanaje? Yaani mimi napita natafuta msitu wote, huu msitu wote, nashindwa kuiona mali yangu kweli? Ina maana yule binti atakuwa amenidanganya mimi. Ananidanganya mimi Nyangwende. Na huyu sio mwingine, huyu atakuwa ni Kinaya. Huyu Kinaya ameamua kuchokoza moto huu, ameamua kunichokoza. Anawezaje kunichukulia msukule wangu eh? Sasa nitakamata zile nzegele zake na kisha nitageuza kuwa filimbi ya kichawi. Ngongongongo mama kumanugulile wiwugo maguta shua. Ngongongongo mama Unanyungulila wile jona guta kushua. Ngongongongo wewe mwana.
Sijui atakuwepo. Nyangwende. Nyangwende.
Hey. Karibu.
Asante mama. Na leo.
Safi.
Shikamoo.
Marahaba.
Ujio wangu hapa nimepita hapo msitu wa Kipola hapo. Nimekutana na hii nguo. Nikahisi tu itakuwa kwako kwa sababu huwaga nakuonaga nayo. Ndio nimeamua nikuletee.
Hii nguo ni ya kwangu kweli na nilikuwa nimeidondosha. Sasa hiyo nilipoteza poteza vipi?
Hii hapa ndio maana nimeamua nikuletee.
Ah, asante sana. Asante sana kijana.
Sawa. Lakini pia mama, kuna sehemu nilikuwa naenda, nilipopita pale polini, pale Kipola, nilikutana na binti.
Ulikutana na binti?
Eh. Sasa sikumuelewa yule binti na mimi sikumfuatilia.
Huyo binti yukoje yukoje?
Ana nywele nyingi nyingi, alafu kama mchafu mchafu.
Sawa, asante. Asante kwa taarifa.
Ah, sawa.
Sijaelewa kitu. Sasa hapa kuna kitu kinanichanganya. Porini inawezekanaje yani hapa? Huyu atakuwa ni Kinaya tu, kwa sababu mimi na Kinaya tuna ugomvi wa hedhi na hedhi. Huyu ni lazima yeye.
Chiku. Vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Sasa Chiku, ujue nilikuwa nimekutafuta sana sijakupata, lakini leo nimekuona afadhali, nimekupa na choa za hela. Nachoa za hela.
Unapenda mademu eh? Wamegaramia wale. Utakutap tap screen. Upwidu we. Toka hapa. Toka.
Basi wengine bwana. Kazi kuharibiana haribiana mipango. Kaa chawi.
Kutoka huku kote hayupo. Huku mbele naweza nikamkuta. Huyu binti sijui hata yuko wapi. Yaani nimetoka umbali wote, pori lote, mpaka nipo katikati. Na msitu wenyewe ni mkubwa, si hata yuko wapi. Sijui njia hii, sijui huku. Ila nahisi hata kwa sehemu ambazo zimejificha ficha kama huku. Na nina shauku kweli tokea siku ya kwanza. Nipite njia hii. Mimi nahisi haiwezi akakaa sehemu ambayo iko wazi. Ingia kwenye kipuli hichi hapa hichi. Lazima niondoke naye. Sio atakuwa yuko wapi.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Bora.
Bwana Kinaya. Huyu hapa. Nimekuona tokea natokea kule. Ila nikasema ngoja nikukimbilie nikuwahi. Maana nilikuwa nakufikiria sana nitakuona wapi.
Mimi anayefikiriwa mwanamke ndio namfikiria utampata vipi? Mwanaume mwenzio unamwacha kumtafuta kwa ajili ya majambo tu, sawa sawa.
Bwana Kinaya, mimi nitoka zangu msituni. Na jambo langu ni lile lile tu la kumuona yule binti. Maana nina shauku naye sana nionane naye. Kuna vitu vinanisukuma, yani natamani niwe karibu naye yule binti kwa jinsi nilivyomuona siku ya kwanza. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri sijapata bahati ya kuonana naye. Na jana wakati nimepita pale msituni nimeenda kumwangalia tena yule binti, niliokota nguo. Na ile nguo huwaga namuona nayo Nyangwende, nikaamua nimpelekee nyumbani kwake. Nikampelekea, bahati nzuri aliipokea. Pia nikamfikishia taarifa juu ya yule binti ambaye nimekutana naye kule msituni. Lakini baada ya kumpa hiyo taarifa alibadilika. Sura tu yenyewe ikaonyesha kwamba ni mtu ambaye ameshtuka na kama kuna kitu anakijua. Maana alikuwa kama ni mtu mwenye wasiwasi, yani mtu ambaye amekosa amani kwa muda mfupi. Ila sikujaji sana, nikaamua niondoke zangu. Sasa nahisi kuna kitu yeye atakuwa anakijua.
Meni hilo shuzi na ile jambo mjui, sawa. Binadamu kama bodaboda, kiumbe chenye miguu miwili sio cha kukiamini. Ndio maana bodaboda ya miniti muda wote nasikia imeua kafa mwa fulani, umeelewa? Alafu sio kila jambo lako la siri kwa kumwambia mtu. Mwanadamu haaminiki, utalikuta liko uchi, watakutap tap screen kwidwe. Kuwa makini.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi.
Hivyo bwana, nilichomwambia mimi na alichonijibu ni tofauti. Anamaanisha nini? Binadamu kama bodaboda hawaaminiki, utapotea. Huyu kuna kitu atakuwa anakijua, na nitafanya juu chini mpaka aniambie ni kitu gani, maana hii sio kawaida.
Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Hii mimi sielewi. Mbona hivi vitu mimi vinanichanganya jamani, eh? Hii inawezekanaje? Na mtu anawezaje kuchukua mali yangu mimi Nyangwende? Kweli?
Na sielewi na huyu mtu ana nia gani na mimi? Wananichezea hawa. Huu ni mchezo, lakini sijashindwa bado.
Shikamoo.
Marahaba. We binti njoo. Haya, unatoka wapi na unaenda wapi?
Natoka nyumbani naenda kwa Chiku.
Kwa Chiku?
Ndiyo.
Tena huyo Chiku mwambie namtafuta kweli yani. Tena namtafuta kwa sababu huyo Chiku amenidanganya. Hivi Chiku mtoto mdogo sana, si ndio Chiku si kuchi, ananidanganya mimi mtu mzima eh? Sasa mwambie mimi sio wa kudanganywa danganywa, si unanielewa?
Ndiyo.
Eh. Na unaenda kufanya nini huko?
Namsindikiza msitu wa Kipola kwenda kukata kuni, maana yeye aliniambia anaogopa.
Anaogopa?
Ndiyo.
Hivi nyinyi mabinti wa sasa hivi mkoje? Yaani mabinti wa sasa hivi mnapenda tu kuzurura zurura pasipo sababu ya msingi. Ili mradi tu mmezurura. Tena mnazurura mapolini. Alafu mkikutana na vitu kama hivyo mnajifanya eti mnaogopa. Sasa anaogopa kitu gani?
Kuna siku alienda kukata kuni mwenyewe. Lakini cha ajabu alivyokuwa anakata kuni, kuna sauti ikawa inamuita mara tatu. Halafu huyo mtu anamuita mwenyewe hamuoni. Hicho ndo kinachomuogopesha.
Haya sawa, nenda. Nenda. Nimekwambia uondoke. Kumbe hakunidanganya. Sasa inawezekanaje wanakijiji wote wanajua hili swala, lakini mimi Nyangwende nishindwe kulijua kweli? Hapa lazima nikamshirikishe mkubwa mwenzangu ili nijue cha kufanya.
Karibu shogangu.
Haya, asante.
Za huko.
Za huko shogangu, wala hata sio salama.
Shida nini?
Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Yaani ndugu yako yamenikuta mambo hapa ninapokuambia nimechanganyikiwa, yani hata sielewi cha kufanya. Si unakumbuka ile mali yangu ile niliyotoka nayo kule? Nikaileta nyumbani kwangu ije inisaidie mambo yangu, inisaidie shughuli zangu za hapa na pale. Huwezi kuamini ndugu yangu, mali yangu imenipotea katika mikono yangu mimi mwenyewe.
Ha? Shoga yangu.
Acha.
Imepotea?
Imenipotea. Msukule wangu kapotea mwenzio.
Ah.
Yaani sielewi kwa sababu mimi nilitoka na msukule wangu nyumbani nikaenda naye pale porini. Nilivyoenda naye pale, si unajua yule mimi ndo namwamuru mwenyewe kwamba fanya hiki ama acha hiki. Sasa nilimwambia nisubiri sehemu ili mimi niingie kidogo nichumechume vidawa vyangu. Ndugu, nilivyorudi kule sikumkuta. Sasa hapo ndo ninapochanganyikiwa. Imekuwaje? Eh? Yule mimi ndo namwamuru, inakuwaje, anawezaje kuondoka pasipo ridhaa yangu mimi?
Nilikuhadisia shoga yangu Kinaya. Kinaya sio mtu mzuri. Yaani Kinaya ndo alofanya hilo swala.
Eti
Sijui unanielewa? Na usipokuwa makini shoga yangu, mwaka huu lazima uumbuke.
Nakwambia hivi, mimi haniwezi. Haniwezi na Kinaya mimi nitamkomesha. Mimi ndo Nyangwende. Upo?
Kinaya mimi mwaka jana alinizalilisha hivi hivi, sasa zamu yako shoga yangu. Mwaka huu lazima uumbuke.
Hana jeuri hiyo. Si unanielewa? Kinaya ni mtoto mdogo sana kwangu. Mimi mzoefu na hizi kazi. Sijazianza leo wala jana. Yeye ni mtoto wa juzi tu, kazi ameanza juzi tu. Kama alikuchezea wewe, kwangu hawezi. Nasema Kinaya nitamuonyesha. Mimi naondoka.
Shoga yangu pole. Shoga yangu mwaka huu lazima azalilike. Kavurugwa mama. Mbona kazi anaye? Asipokuwa makini, lazima azalilike mwaka huu.
Kama nina ugeni nimetembelewa, na ugeni huu sio wa heri. Ni nani?
Nyangwende, Nyangwende, Nyangwende.
Kinaya, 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 nimekuita mara tatu na hii ni mara ya pili na kufata kuzungumza hili swala. Kinaya, umenichukulia kitu changu cha thamani sana. Sasa kuna haya mawili: kunirudishia kitu changu cha thamani ama vita ianze kati yangu mimi na wewe.
Nisikilize Nyangwende, mimi ndo Kinaya wa Kinalile kama ulivyoweza kuniita. Sinaga baya katika mambo yangu. Wewe ni mtoto mdogo sana katika himaya yangu, mtoto mdogo sana katika hizi kazi. Muulize bibi yako Nyamitondo, ananijua vizuri mimi ni nani. Sasa wewe ni mtoto mdogo sana kwenye hizi kazi, uziwezi hizi kazi, achana nazo hizi kazi, zitakuponza.
Nakwambia hivi, sikuogopi na huna uwezo wa kunifanya kitu chochote kama hujui, na mimi sio mtoto mdogo kama unavyofikiria. Sasa utaona mimi ndo mama wa shebele shebele, sishindwagi kitu.
Nyangwende, unapokuja katika miji ya watu njoo na utaratibu, usivamie vamie tu himaya za watu, umeelewa? Alafu usichokijua, penda kunyoka, usipende mafumbo mafumbo. Mimi ndo Kinaya.
Hii ni mara ya mwisho kukufata. Nikija mara ya tatu, jua nitakuja kivingine. Mimi ndo mama wa shebele shebele, nitakuonyesha.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.